Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mpango nyani, we na mpango nyani. Oh, kula yangu mie nimpe nani wewe? Oh, kula yangu mie nimpe nani wewe? Oh, kula yangu mie nimpe nani wewe? We naipa CCK kwa sababu watoto wa nyumbani na mpango nyani. Mwenzenu na mpango nyani. We.
Watanzania wanataka nini? Wanataka maisha bora, wanataka maisha mazuri, wanataka maendeleo. Na tumepima na kujipembua kwamba CCK ndio tunafaa kuwaletea wananchi maendeleo kulingana na sera zetu. Kwanza tena mlengo wa kijamaa, kila mmoja apate, kila mmoja furahi, alafu maendeleo ya fresh mpaka kwenye vijiji. Ndio maana tumefika mahali hapa kwenye vitongoji na vijiji, ili kila mmoja afurahie resources, yani vitu ambavyo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu katika nchi, rasilimali kama vile tuna rasilimali nyingi, kuna mbuga za wanyama, kuna maziwa, kuna bahari, tuna madini, tuna vitu gani, vyote vinatosha kufanya Tanzania tusitwe masikini tena. Lakini tunaona kwamba ni mifumo tu, mifumo yetu CCK, kama mtatupa wananchi watatupa kura, hakika tunasema tunaweza kuibadilisha Tanzania. Kila mmoja kacha anasema kusema bora nikawe paka Marekani kazaliwa huko kuliko kuzaliwa Tanzania. Hizo ni kufuru. Hakuna nchi iliyobarikiwa duniani kama Tanzania. Hata wazungu wanakuja, wengine hawataki kuhama katika nchi hii. Mataifa mbalimbali yapo hapa Tanzania, kwa sababu ni nchi pekee iliyobarikiwa na neema ya kubeba watu mbalimbali duniani wako hapa. Na mimi ni mmoja wapo ambao nasema, mwenyekiti wa taifa chama cha kijamii CCK Taifa, nasema Watanzania wanaonitazama wakati huu, kama watasema na Mwenyezi Mungu bila unafiki, wakatupa kura CCK kuanzia kwenye vitongoji, vijiji huku na mitaa mpaka mwakani uchaguzi unakuja, basi wategemee kitu ambacho mnaita amazing. Sio amazing, ni mambo ambayo Mungu ameyapanga, ametoa karama. Karama zipo CCK, ushindi upo CCK, mipango mizuri kabisa na huruma na nini. Tunataka wananchi waishi vizuri. Watu wanajuta sasa, wengine wanalala kwenye mapenu ya watu, wengine wanaishi ovyo ovyo, hata muhogo hawapati, hata nini. Nchi iliyobarikiwa na vyakula, watu wanaishi maisha ya tabu. Kwa nini? Ni miundo mbinu na mikakati na mipango. Nchi chama cha kijamii tukipewa, hakika hata waliotangulia vyama watasema oh, hongera CCK, kwa nini ulichelewa bwana, umeleta mageuzi katika nchi. Tupeni chama cha kijamii kura kuanzia kwenye mitaa na vijiji mpaka madiwani mpaka huko urais huko, Mungu akijalia mwakani, maka ni ya Mungu. Hakika tuna mipango ya kuiletea nchi ya Tanzania maendeleo, na hasa jamii ya Kitanzania ambao wao wanatarajia si chama hasa, lakini wanatarajia mtu ambaye yuko kwenye chama kama hiki cha CCK kuwaletea mageuzi makubwa. Wamechoka na masikini, wamechoka na vimikopo vya kudhulumiwa na kunyang'anywa vitu, wamechoka wa Tanzania. Nasema njoni CCK, tupeni kura zenu. Kwa kweli hakika mtahakikisha tutaleta maendeleo. Kitu mama anateseka sana. Maji ndiyo yapo, lakini kama hivi tunaona Dar es Salaam maji tunateseka sana maji, hata hivi hata na kutoka mimi huko Maramba hayatoki maji muda mrefu, ni shida. Wakina mama wanateseka kufuata maji huko mbali sana. Tunasema CCK imekuja kumtoa mwanamke ndoo. Tutahakikisha miundombinu ya maji hakuna mateso tena wala umeme. Alafu boda boda pia tuhakikisha boda boda kwa baraka na rasilimali tulionazo. Kuna haja gani ya kuwakopesha boda boda hizo nani pikipiki? Boda boda wapewe hizo pikipiki, wafanyakazi wafurahie nchi yao. Kwa vijana, vijana anasoma halafu hawana kazi, wanaranda randa tu kwa sababu ya mipangilio. Tunahakikisha vijana kama wakitupa kula ya ndio kutoka kwenye mitaa, vitongoji na vijiji, tutashughulikia swala la vijana, watakuwa tena kutangatanga bila mpangilio. Tuna mipango, unajua mipango, malengo, maono, yote hayo ni siri ya chama. Mkikipa sasa, wakitupa kura ndio tutafunua sasa ile mipango yetu na siri zetu, ni kitu gani tutafanya. Leo nikisema siku moja ni wachekeshe, alikuwa anasema mheshimiwa tunampenda rais wa nchi Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano. Alisema vyama pinzani mkisema mimi natekeleza. Unaona? Kwa hiyo haya ni maono tunao CCK kwa ajili ya kuletea vijana bodaboda, kina mama, watu wenye ulemavu na makundi mbalimbali, watu mbalimbali, na hasa pia wakina mama na walemavu kuwapa nafasi katika nyadhifa mbalimbali za nchi hii. Tuna mipango ya kufanya mageuzi katika taifa la Tanzania. Watupe kura tu, alafu wataona mengine huko mbeleni.
Naitwa Salum Shabani Ngonyani, ni mkazi wa Matosa. Mimi nimegombea kwa kupitia chama cha CCK, nimegombea uwenyekiti. Jambo kuu langu la kwanza ni kutatua moto za wananchi.
Changamoto ya kwanza kuhusu barabara. Barabara nyingi mbovu za mtaani, magari hayapiti, mtaa mwingine magari hayapiti. Kuna mtaa mwingine nyumba ndo zimeziba kabisa kwenye eneo la barabara. Nipo tayari kulitatua jambo hilo. Na jambo lingine, barabara kuu hii hapa ya Matosa, barabara kuu ya Matosa, watoto wanagongwa sana na watu wazima wanagongwa sana na pikipiki na magari. Lazima tuweke matuta ili kuokoa ajali. Jambo la tatu kuhusu elimu. Elimu, serikali imesema elimu bure, lakini mimi kwangu naona elimu sio bure, wanalipia. Mtoto kila siku anaondoka na shilingi 2000. 2000 ya nini? Ukienda kwenye tusheni wanataka pesa. Hilo swala nataka tuliondoe. Hiko ndo kipaumbele changu. Na kingine, watu mtaani wanapopeleka kero zao katika serikali za mitaa hawasikilizwi kwa wakati, hawasikilizwi kwa wakati na hawatatuliwi matatizo yao kwa wakati. Mimi wakinipa kula zao, tutashirikiana kwa mambo yote.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.